Niwaalike na wageni wengine wote waalikwa kwenye mkutano huu. Ni mkutano wetu wa wazi, ni mkutano wetu wa kazi. Mheshimiwa diwani anakwenda kueleza yale ambayo ameyafanya kwenye eneo letu, lakini mwisho tutapata wasaa kusikiliza wananchi, changamoto, kero, ufafanuzi wa kila jambo ambalo umelisikia ama unataka lipate nafasi zaidi. Benki ya Dunia ilikuwa na vigezo na sifa za kupata mradi huo. Walikuwa wanataka mitaa 10 ya mfano mkoa wa Dar es Salaam kati ya mitaa 464. Kwa hiyo jitihada zetu na kuipambania tumefanikiwa kuupata mradi huo. Makofi tafadhali.
Wewe.
Mradi utaenda kuiboresha na kuing'arisha Bonyokwa, haijapata kuonekana wala kutokea.
Nikushukuru sana mwenyekiti kwa kufungulia mkutano wetu, lakini niwashukuru viongozi wote mliojumuika meza kuu. Ajenda ya miundombinu, kama mnavyofahamu, kata yetu ilitokana na kata ya Kinyerezi. Kwa hiyo kata yetu ina takribani miaka 8 toka imeanza. Kata yetu ya Bonyokwa miundombinu yake si mizuri. Tulipokea ikiwa na miundombinu mibaya, lakini kwa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya. Kuna mambo ambayo tumefanya. Tulianza na kuzichonga barabara zetu, barabara kubwa ambazo zinaunganisha mtaa kwa mtaa, hususan barabara hii ya kutoka Masia Canada Baa Mpya. Lakini pia ilikuwa tunafanyia ukarabati mara kwa mara barabara inatoka Kinyerezi Bonyokwa kwenda Kimara. Lakini pia tulikuwa tunafanyia ukarabati pia wa mara kwa mara barabara ya kutoka Segerea pale mwisho wa lami kuja Bonyokwa stendi. Hali kadhalika na barabara za mitaani ambazo greda ilikuwa linapita kuchonga mara kwa mara. Lakini kwa bahati nzuri bajeti ya mwaka huu tayari tumeshaanza kutengeneza kiwango cha lami barabara ambayo inatoka Segerea kuja Bonyokwa. Tayari imeshatengenezwa mita 400, sasa hivi wanamalizia mita 300. Mita 700 zilizobaki imetengewa bajeti ya mwaka huu 24/25 ambayo itaanza mwezi wa 7. Bonyokwa oye! Lakini pia juzi kati, kama mnavyofahamu, tumepokea mkandarasi wa kutoka barabara ya Kimara Bonyokwa kwenda Kinyerezi, ambapo tayari mkandarasi yuko site anasubiri tu mambo machache, miundombinu ya DAWASA iweke vizuri na mambo mengine. Lakini pia tulikuwa tunasubiria mvua. Huwezi ukatengeneza barabara katika kipindi cha mvua. Kama mnavyojua mwaka huu mvua zimepiga sana, mvua za mvua. Kwa hiyo tumepata barabara hiyo ambayo itatengenezwa kwa kiwango cha lami na daraja kutoka Kinyerezi kuja Bonyokwa, ile daraja itatengenezwa kwa kupishana. Bonyokwa oye! Mama Samia safi! Kwa hiyo barabara tayari imeshapokea mkandarasi, lakini kuna barabara ambayo inatengenezwa na yenyewe bado nasubiri kupewa mkandarasi ya kutoka Masia Canada Baa Mpya, iko kwenye mpango wa kutengenezwa. Lakini pia kuna barabara ambayo unatoka Masia kuja kwa Mamwarabu kuingia Shedafa kanisa Katoliki kutokea pia Baa Mpya. Hizi barabara zote zitatengenezwa kwa kiwango cha lami. Bonyokwa oye! DAWASA kama mnavyojua jamani, kata yetu tulikuwa hatuna maji ya bomba, lakini mheshimiwa mbunge wetu na viongozi sisi tulipambana, miundombinu ya maji tukapata, na baadhi ya huku maeneo ya Canada Bonyokwa wanapata maji, kuna maeneo mengine ambao hawapati. Lakini DAWASA walituahidi kwamba sasa hivi wametengeneza miundombinu mingine ambayo itasaidia kata yetu ya Bonyokwa. Miundombinu hiyo walikuwa wanatengeneza maeneo ya Mavurunza ambayo tokea mwezi uliopita walisema kwamba imekamilisha kutengeneza tanki la lita 150,000.
Kwa sababu wananchi mnapata nafasi ya kutoa kero zenu na kero zile zinakwenda kutatuliwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Mungu ampe umri mrefu na siha njema. Alizungumza hapa kakaangu Maria Tabu juu ya mradi wa DMDP, ambao DMDP kwa sisi wana jiji la Dar es Salaam hapa ni kama ile Kiwalani tunaiona hivi sasa, barabara za lami, mataa barabarani pamoja na mifereji mikubwa ya maji. Mradi huu tuliusaini kama miezi mitatu iliyopita. Hivi sasa kinachosubiriwa ni hizi mvua zitulie, lakini michakato ya manunuzi inaendelea. Kwa Mheshimiwa Mbunge tunamshukuru kwa sababu yeye na wenzio wa Dar es Salaam ndio waliopambana kuhakikisha mradi huu unapatikana. Nani kama Bona Kamoli? Lakini katika kupatikana kule akasema sadaka inaanzia nyumbani. Kwa hiyo mradi ule umeletwa ndani ya kata ya Bonyokwa, lakini ndani ya mtaa wa Bonyokwa nao mradi umefika. Bona oye! Na hii sio dhambi, ukishakuwa kiongozi fursa kuvutia sehemu ambazo unavyoishi. Kwa hiyo hapa nampongeza sana, tumepata jembe kweli kweli. Lakini la pili, kazungumza dadangu Tumike juu ya athari hii ya mvua, na kwa mara kwanza wananchi wa Tanzania wameshuhudia, sio mvua tu ya Tanzania, ni dunia nzima. Kwa wale mabaharia wenzangu kule Dubai, inafikia mahala huruhusiwi kupanda ndege kutokana na miundombinu yote imeharibika. Lakini habari njema tu, na Mheshimiwa Tumike aliongea hapa kuhusu ukarabati. Jiji letu la Dar es Salaam, baada ya mvua kutulia, tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais ujenzi wa barabara zenye thamani ya bilioni 11. Mama Samia oye! Barabara hizi hazitahusiana na ile DMDP, ni fedha ambazo yeye amezielekeza kwa ajili ya kutatua kero hii. Lakini nazungumza hapa dada yangu Tumike kuhusu swala la vifusi na maeneo ambayo korofi. Tumetenga takriban bilioni 250. Kwa ujumla tuna bilioni 11, bilioni 250. Niwahakikishieni vifusi vitaingia katika kata ya Bonyokwa. Tumike oye! Na bahati nzuri mmepata diwani mpambanaji, diwani ambaye anawapambania watu wa Bonyokwa, unaweza ukasema labda amewazaa yeye. Mheshimiwa Tumike, tunakushukuru sana namna ulivyokuwa mkali kwenye vikao vyetu vya baraza.